Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Mtoro Online TV, ndugu zangu katika imani, Waislamu, akina baba na akina mama, kadhalika na wapenzi wa Mtoro Online TV ambao hamjajaliwa neema hii ya Uislamu, ambao hamjabahatika kwa Uislamu, hamjawa wenye kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa mada ile ile iliyobeba swali, je, nyama nguruwe ni halali kwa mujibu wa Qur'an na Biblia? Nyama ya nguruwe ni halali kwa mujibu wa Qur'an na Biblia? Majibu hatujibu mimi, bali majibu yatatolewa na vitabu hivi hivi vya Qur'an na Biblia. Kama tulivyosema kipindi kilichopita, tuliangalia Qur'an katika aya mbalimbali ikiwemo Qur'an sura ya 5 aya ya 3 kwamba nguruwe ni haramu, na tuka vile vile katika sura ya 6 aya 145 nguruwe ni haramu. Ili mradi aya ziko nyingi mpaka tukafika katika sura ya 5 aya ya 60, Suratul Maida, sura ya 5 aya ya 60. Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sura ya 5 aya ya 60, Mwenyezi Mungu anasema, anamwamrisha Mtume, sema Muhammad, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na wengine akawafanya kuwa nguruwe. Kwa hiyo kuna wanadamu ambao walifanya mambo ambayo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, walifanya mambo ambayo ni kinyume na maelekezo ya mitume zama hizo kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matokeo yake, kutokana na maasi walioyafanya, Mwenyezi Mungu akawafanya kuwa manyani na wengine Mwenyezi Mungu akawafanya kuwa manguruwe. Lakini yote haya ilitokana na kupindukia mipaka juu ya ufanyaji vitendo vyao vilivyompelekea Mwenyezi Mungu kwa hasira yake kuwageuza kuwa manyani na kwa hasira yake akawafanya kuwa nguruwe. Kwa hiyo unapokula nguruwe, ndugu yangu, yawezekana wala binadamu mwenzako ambaye alimwasi Mwenyezi Mungu kiasi cha kupindukia mipaka, hivyo ikampelekea Mwenyezi Mungu kumfanya kuwa nyani. Kwa hiyo unakula mwanadamu mwenzako, unakula mwanadamu mwenzako huku ukidhani unakula nyama anayeitwa nguruwe. Unaona? Na kadhalika katika sura ya 5 vile vile, hii Suratul Maida aya 78, mwendelezo wa yale yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwafanya kwa kuwakasirikia wanadamu, Mungu akawa amewalaani hawa wanadamu. Katika sura ya 5 aya 78 Mwenyezi Mungu anasema kwa kunukuu maneno, anasema walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo miongoni mwa wana wa Israeli, si Waisraeli wote, miongoni mwao waliokuwa wakifanya machafu, Mwenyezi Mungu akawalaani kwa kupitia ulimi wa Nabii Daudi na Isa mwana Mariam, yani Yesu mtoto wa Mariam. Mwenyezi Mungu anasema wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daudi na Isa ibn Maryam. Hayo ni kwa sababu waliasi na wakipindukia mipaka sana. Walifanya uasi na katika madhambi yao hayo walivuka mipaka. Hivyo kupitia ulimi wa Nabii Daudi, yani maneno ya Nabii Daudi na maneno ya Nabii Isa alayhi salam, ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, wakawalani hao Uzao wa Nabii Yakubu, baadhi ya uzao wa Nabii Yakubu wakawa wamepata laana. Na maneno haya unaweza kuyathibitisha vile vile ukisoma katika kitabu cha Yoshua. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua 12:7 unapata haya maneno kwamba miongoni mwa wana wa Israeli kweli walilaaniwa. Soma kitabu cha Yoshua 12:7. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu ambao si Waislamu, kama nilivyosema, mada yetu ni mwendelezo wa uharamu wa kushabikia kula nyama ya nguruwe, nyama ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani kwa kumfanya awe najisi, asiwe kitoweo, isiwe nyama yenye kuliwa kama ambavyo leo tunaona watu wanamshabikia kwa kumla. Na kuna kisa mahususi. Hiki kisa nadhani kwa wale wapenzi sana wa kula nyama ya nguruwe, hiki kisa kinaweza kikawasaidia sana. Kuna mzee mmoja akiitwa Eliazeri Shahid. Huyu mzee tunampata katika kitabu kiitwacho Makabayo wa Pili. Kitabu cha Makabayo wa Pili sura ya 6 ukianzia na aya ya kwanza. Kwa hiyo hebu tuangalie historia ya mzee mmoja akiitwa Eliazeri Shahidi. Huyu mzee alikuwa katika zama za Nabii Musa, zama za Torati. Huyu mzee ameacha historia kubwa sana kwa wana wa Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Makabayo wa Pili sura ya 6 ukianzia na aya 1, imeandikwa kuingizwa ibada za kipagani. Yaani maana yake unaposhabikia ulaji wa nyama ya nguruwe, automatically ni kwamba ibada hiyo, maana unapokula vyakula vilivyohalalishwa na Mungu ni ibada. Ibada ni jambo lolote ambalo Mungu ameridhia. Unaona bana? Kwa hiyo kinyume na ibada, kinyume na matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia, ibada hiyo inakuwa ni ya kipagani. Lakini jambo lolote ambalo Mungu ameridhia, hiyo ibada ni halali. Sasa kitabu cha Makabayo katika Biblia ya Imprimatur ya Roman Catholic yenye vitabu 73, kinyume na Biblia ya Waprotestanti yenye vitabu 66. Tunaisoma hii Makabayo, iko ndani ya Biblia ya Wacatholic, inaitwa Makabayo wa Pili sura 6 aya ya kwanza. Sikiliza maneno haya yaliyomo ndani ya Biblia ya Imprimatur inayotumiwa na kanisa mama, kanisa la Wakatoliki. Inasema sura 6 aya ya kwanza, baada ya siku si nyingi mfalume alimtuma mzee mmoja Mwatheni kuwashurutisha Wayahudi kuziacha amri za baba zao wasizifuate amri za Mungu. Tena alitia unajisi hekalu la Yerusalemu na kuliita kwa jina la Zeu. Huu ni mungu wa kipagani akiitwa Zeu wa Olimpo. Zeu wa Olimpo. Huu ni mungu wa kipagani ambaye alikuwa anaabudiwa na wale washirikina wasiomjua na kumtambua Mwenyezi Mungu wa Nabii Musa, yani Yehova. Na lile Gerizemu liitwe kwa jina la Zeu, mlinzi wa wageni, kama walivyotaka wale waliokaa huko. Matokeo ya jambo hilo yalikuwa maovu na ya kuchukiza kabisa, maana hekalu lilijaa ghasia na ufisadi wa watu wa mataifa waliobembelezana na makahaba, waliobembelezana na makahaba na wanawake katika nyua zake Takatifu, katika nyua zake takatifu. Tena waliingiza vitu vilivyo haramu, waliingiza vitu vilivyo haramu. Hata madhabahu ilijaa dhabihu za kuchukiza zilizokatazwa na sheria. Kwa hiyo hapa wanaongelea namna ambavyo ibada za kipagani walivyoziingiza katika nyumba ya Mungu. Unaona, kinyume na juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakaingiza ibada za kipagani kwa kuwashurutisha, kwa sababu wao walikuwa na nguvu ya kidola. Sasa wakawalazimisha hata wale waliokuwa wameshikamana na mafundisho ya Musa kwamba wale nyama marufuku ya nguruwe, wale nyama marufuku ya nguruwe. Sasa akatokea mzee mmoja, mzee huyu ambaye alikuwa akijulikana kama Eliazeri Shahidi. Ilikuwaje? Hebu tusome katika sura 6 aya 18. Tusome sura 6 aya 18. Je, Eliazeri Shahidi baada ya kushurutishwa ili aweze kuasi amri ya Mungu na kulazimisha kufuata miungu ya kipagani kwa kula nyama marufuku ya nguruwe, je, alikubali? Tumsome mzee katika sura 6 aya 18, inasema Eliazeri, mmoja wa waandishi wakuu, mtu wa umri mkubwa na sura njema, alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama ya nguruwe. Unaona, alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama tena iliyoitwa nyama marufuku ya nguruwe. Hii ni Biblia, ni Biblia ya Imprimatur ya kanisa mama la Romani Katoliki yenye vitabu 73, yenye vitabu 73 kuanzia Mwanzo mpaka unapata Ufunuo. Tunasoma Makabayo wa pili sura 6 aya ya 18 juu ya mzee aliyeitwa Eliazeri Shahidi. Unaona, akashurutishwa huyo mzee Eliazeri ili aweze kufunua kinywa chake kwa ajili ya kula nyama marufuku ya nguruwe. Je, mzee Eliazeri alikubali? Tuendelee kukifuatia hii kisa. Lakini akaitema ile nyama, akasogea mwenyewe kwenye mahali pa kuteswa. Angalia, kwa sababu ya uchamungu na kuishika amri ya Nabii Musa iliyokuwa kwenye Torati kama tulivyosoma katika Lawi 11:7, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msile nyama yake wala msiguse mizoga yake. Eliazeri aliposhurutishwa kulazimishwa kufunua kinywa chake ili kulishwa nyama marufuku ya nguruwe, akaitema yule mzee ile nyama mbele ya maskari wa wale ambao walikuwa kinyume na Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanamshurutisha ale nyama marufuku ya nguruwe. Akaitema ile nyama bila kujali kwamba yupo chini ya silaha, yupo chini ya amri ya ambao hawamtii Mungu, yupo chini ya amri. Akaitema ile nyama na akawa tayari kuteswa, lakini asivunje amri ya Mungu aliyopewa Nabii Musa na kuandikiwa katika Torati. Na kuteswa akiona afadhali kufa kwa heshima kuliko kuishi kwa unajisi. Yaani manake unapokula nyama ya nguruwe wewe unakuwa unaishi katika hali ya unajisi. Yeye akaona ni afadhali afe kuliko kuishi kwa unajisi. Akatenda kama yampasavyo mtu aliyekaza nia yake kuvikataa vitu vilivyo haramu kuvionja hata kwa kutaka kujiokoa maisha yake. Basi wale walioisimamia dhabihu hiyo haramu, kwa kuwa wamejuana naye kwa miaka mingi, walimchukulia kando, wakamsihi alete nyama yake mwenyewe iliyo ya halali ya kuliwa. Unaona? Kwa hiyo wale maskari ambao walikuwa wanasimamia kwa niaba ya yule kiongozi ambaye alikuwa kinyume na amri ya Mungu, wakamsihi kwa kule kufahamiana naye kwamba lete nyama yako iliyo ya halali, mathalan kama vile samaki au kuku ama nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, vyovyote iwavyo, kwamba ilete hiyo nyama ule maadamu ni ya halali, lakini ionekane mbele ya yule mfalme ambaye ni kinyume na Mungu, ni kinyume na Torati ya Musa, ni kinyume na Musa mwenyewe, ujionyeshe kama unakula nyama marufuku ya nguruwe, lakini hali ya kula nyama unayokula ni halali. Je, Eliezeri alikubali? Maana hapa ilikuwa kama vile njia ya rushwa. No. Alikubali Eliezeri. Tuone kisa kinaendeleaje. Na kufanya kama kwamba unaila nyama ya dhabihu kama mfalme alivyoamuru. Hivyo atajiponya na umauti na kutendewa nao kwa hisani, kwa sababu ya urafiki wao wa tangu zamani. Lakini yeye Eliezeri aliikaza nia yake madhubuti, nia iliyostahili umri wake na jadi yake na mvi zake stahivu na mwendo wake wa adili tangu utoto wake katika kuzishika amri takatifu zilizotolewa na Mungu. Eliezeri hakukubali kwamba kwa nini yeye afanye kama vile kudanganya, manake uongo ni katika madhambi makubwa. Hakukubali kwamba afanye kama kudanganya, yaani ale nyama ya halali, lakini huku akionyesha kwamba amekula nyama ya nguruwe. Hakukubali hilo tendo, akakataa kabisa na kuwaambia wampeleke kuzimuni upesi, akisema haipatani na miaka yetu kudanganya, isije vijana wengi wadhani ya kuwa Eliezeri katika mwaka wake wa 90 ameiacha dini yake kwa dini ya kigeni. Hii inaonyesha kwamba wanaokula nyama ya nguruwe sio dini ya baba yetu Adamu, dini ya asili ambayo baba yetu Adamu alitoka nayo kwa Mwenyezi Mungu, kama Qur'an inavyosema katika sura ya pili 213 kwamba baba yetu Adamu ndiye aliyekuja na hii dini kutoka kwa la ilaha illa Allah. Unaona? Na imekuwa mwendelezo mpaka kufika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kusoma katika Qur'an sura ya 42 aya 13 kwamba dini hii ambayo amepewa mtume ndio dini ile ile waliopewa akina Nuhu, akina Ibrahim, akina Musa, akina Isa mpaka kufikia bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwahusia wala msifarikiane kwayo katika kuisimamisha hii dini ya Mwenyezi Mungu. Eliezeri akasema hapana, isije ikaonekana mimi katika umri wangu wa miaka 90 nimeiacha dini ya baba zangu na kushikamana na dini mpya, ambayo hii dini mpya ndiyo inayoruhusu ulaji wa nyama ya nguruwe. Kwa hiyo ukiona mtu anakula nyama ya nguruwe, huyu amekuja na dini mpya, sio dini ile ya baba zetu akina Adam, akina Nuhu, akina Ibrahim, akina Ismail, Ishaqa, akina Yaqub, akina Musa, akina Daudi, Harun, Suleiman, Zakaria, Yahaya ama Yohana Mbatizaji.
Isa ibn Maryam au Yesu mtoto wa Maryam aliyezaliwa kwa njia ya neno la Mwenyezi Mungu lililoletwa na malaika kuja kwa Maryam, kisha Mwenyezi Mungu akajaliwa Isa kuwa ni mwenye kuzaliwa mpaka utimilifu wake umekuja kukamilishwa na mtume wa mwisho, nabii wa mwisho ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eliezeri akakataa, isije vijana wakasema mzee katika umri wa miaka 90 amekuja ameacha dini ya baba zetu na kuja kushikamana na dini mpya ambayo inaruhusu ulaji wa nyama ya nguruwe. Na hivyo kwa sababu ya udanganyifu wangu wakapotoshwa, na mimi mwenyewe nitajipatia unajisi na aibu katika uzee wangu. Huyu ni Eliezeri akasema iwezekani nijipatie unajisi, nijipatie aibu katika umri huu wa uzee. Na hata nikiepukana na adhabu ya wanadamu sasa, lakini sitaweza kuepukana na mikono ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Angalia tauhidi ya huyu mzee Eliezeri. Akasema hata nikiepukana na adhabu ya huyu mfalme ya kuuawa, lakini siwezi kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu kesho akhera. Nitaingia katika adhabu kali ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, ambaye ndiye aliyeniumba, ambaye ndiye aliamrisha na kukataza ulaji wa nyama marufuku ya nguruwe. Anasema nikiwa hai, kwa maana hapa pa duniani, na hata nikifa, adhabu ya Mwenyezi Mungu itanipata hapa pa duniani kwa kuarifu amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini kadhalika nikifa, baada ya maisha ya kaburini, kuna adhabu siku ya akhira. Kwa hiyo huyu ni Eliezeri. Kwa ndugu zangu, hata nyinyi ambao mnashabikia ulaji wa nguruwe, mujue duniani Mungu ndio kakuwekeni, lakini vile vile baada ya maisha ya dunia kuna maisha ya kaburini na kuna maisha ya akhira, ambapo watu tutaingia ama peponi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ama motoni kwa kutaka sisi wenyewe. Maana Mungu hataki watu waingie motoni ila kwa kutaka sisi wenyewe, kwa kutoshikamana na amri zake. Kwa hiyo tumuogope Mungu katika yale makatazo. Basi nikijitoa maisha yangu sasa kwa ushujaa, nitajionyesha kuwa nimestahili miaka yangu mingi na kuachia vijana mfano wa kufa mauti ya fahari kwa hiari na kwa uthabiti kwa ajili ya amri takatifu zenye heshima. Alipokwisha kusema hayo, alipaendea mahali pa kuteswa. Fikiria namna ambavyo watu walivyoshiba imani. Baada ya kuyasema hayo, Eliezeri akasogea mwenyewe mahali pa kuteswa, ambapo yule mfalme alikuwa amepandaa kwa mtu yeyote ambaye atakataa kula nyama marufuku ya nguruwe. Kwa hiyo unapokula nyama marufuku ya nguruwe, maanake unatekeleza amri ya mfalme ambaye yuko kinyume na Mungu. Unapokula nyama ya nguruwe ambayo kibiblia imeandika nyama marufuku, sababu najisi ni uchafu, najisi ni kitu ambacho Mungu amekipiga marufuku kula. Eliezeri akaamua yeye kujipeleka mwenyewe ili akateswe, lakini asikubali kula nyama marufuku ya nguruwe. Nao waliokuwa wakimuonyesha urafiki walibadili nia zao kwa mabaya, kwa sababu maneno yake waliyaona kuwa ya kiwazimu. Unaona? Naye alipokuwa na kufa huyu mzee, kwa ajili ya mapigo yake aliugua akisema, kwake Bwana ujuae yote, ni dhahiri ya kuwa ingawa ningaliweza kuepukana na mauti, lakini nayavumilia maumivu makali mwilini mwangu, hata rohoni mwangu ninayavumilia Ninavumilia na kupata furaha kwa sababu ya kicho changu kwake. Mzee Eliezeri akasema pamoja kwamba anakufa kwa mateso, lakini anavumilia kwa sababu kesho kuna furaha. Kesho kuna furaha. Sote tunafahamu baada ya maisha ya dunia, tutakapoingia kaburini, na baada ya parapanda tutakapofufuliwa, wale ambao waliishi kama Mungu anavyotaka na kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi tuyafanyie kazi, basi kuna raha ya milele. Kuna raha ya milele kwa wale watakaojaliwa peponi. Kwa hiyo muhimu ndugu zangu ni kushikamana na mafundisho ya Mungu. Muhimu ni kushikamana na mafundisho ya mitume. Hakika ukishikamana na mafundisho ya Mungu na mitume wake kwa kuyafanyia kazi yale ambayo wametuamrisha, kuna starehe ya ajabu huko peponi. Hivyo alikufa huyo mzee, na kwa kufa kwake aliacha mfano wa unyofu na ukumbusho wa wema, si kwa vijana tu, ila kwa jamii yote ya taifa lake la Israeli. Huyu ni mzee Eliezeri ambaye amekufa shahidi kwa kukataa kula nyama marufuku ya nguruwe. Lakini wakati huo kuna vijana 7 pamoja na mama yao, na wao walishurutishwa kula nyama marufuku ya nguruwe. Vijana 7 waliokuwa tayari kufa, lakini wasikubali kula nyama marufuku ya nguruwe. Habari hizi tunazisoma katika kitabu hiki cha Makabayo sura ya 7 ukianzia aya ya kwanza, ambayo inasema, ikitokea ya kuwa ndugu 7 pamoja na mama yao ambao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeredi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Jamani, Biblia imesema nyama marufuku ya nguruwe. Neno marufuku hakuna asiyejua marufuku kupita hapa. Alafu wewe ukipita utaonekanaje? Ukikuta kibao kimeandikwa marufuku kupita eneo hili, alafu wewe una akili sawa, alafu unapita hapo, hivyo watu watakuelewaje? Watasema ama huyu hajui kusoma, ama huyu ana matatizo ya ubongo. Sasa watu hawa 7 pamoja na mama yao walishurutishwa kula nyama marufuku ya nguruwe. Mmoja akijifanya mnenaji wao. Katika watu 7 alitokea mmoja kuwa ndiye msemaji wao, akisema, wataka kutuuliza nini na kujua nini juu yetu sisi? Tu tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Katika hao watu 7 mmoja ndiye aliyekuwa msemaji wao, akasema yeye yupo tayari, wao wapo tayari kufa kuliko kuvunja amri za Torati walizopewa na wazee wao kupitia Nabii Musa. Mfalme aliposikia maneno hayo akaghadhibika sana, akawaamuru yapashwe moto masufuria na makaango, nao yalipokolea alitoa amri ya kumkata ulimi yule aliyekuwa mnenaji wao na kumchuna ngozi ya kichwa, na kuikatakata mbali mikono yake na miguu yake machoni pa ndugu zake na mama yake. Fikiria, watu wapo tayari kuitoa miili yao, lakini wasikubali kula nyama marufuku ya nguruwe, kwa sababu wanatekeleza amri ya Mungu. Mungu ameamuru ni haramu kula kilicho najisi.
ikiwa ni pamoja na nguruwe. Wapo wameitoa miili yao kufa kwa ushahidi, lakini wakitaraji kupata malipo yaliyo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii miili tumepewa na Mungu, na hata tukifa kwa ajili ya Mungu, Mungu ameahidi kutupa miili mingine iliyo bora zaidi ya hii tulionayo hapa duniani. Na ndicho ndugu zetu walichokuwa wakiamini. Hata walipobaki kiwiliwili tu, ili yalipobaki kiwiliwili machoni pa ndugu zake wote, hata yalipobaki kiwiliwili ili aliagiza aletwe motoni angali yu hai, akaangwe katika kaango. Moshi wa kikangoni ulipoenea, watoto na mama yao walitiana moyo wafe kwa ushujaa, wakisema, Bwana Mungu anatuangalia. Bwana Mungu anatuangalia, naye kweli atatuonyesha rehema kama Musa alivyosema katika wimbo wake. Tumswalie Mtume. Angalia imani hii, angalia imani ilivyokuwa kubwa. Watu wapo tayari kufa, na anasema tupo tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Mungu ameahidi hata tukifa Mungu atatuonyesha na kutulipa malipo makubwa, kama vile Musa alivyosema katika wimbo wake. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu ambao hamjajaliwa kuwa Waislamu, tuyashike maneno haya. Ikiwa wenzetu hawa walikuwa tayari kufa kwa ajili ya kutetea amri za Mungu kwa kutokula nyama marufuku ya nguruwe, wewe ambaye leo unasema unaishabikia nyama ya nguruwe na ukaipa majina mbalimbali, white pepper, kitimoto, sijui mbuzi nini nini, hivi unapata faida gani wakati Mungu ameumba wanyama wa kila namna ambao ni halali kuliwa? Wanyama wa kila namna. Mungu amekuumbia kila aina ya chakula kilicho bora kuliwa, na Mungu akakuwekea kila aina ya visivyofaa kuliwa. Vipi wewe unalazimisha kula vile ambavyo Mungu amepiga marufuku? Unamtafuta Mungu muhali. Enyi binadamu, ndugu zangu, tumuogopeni Mungu. Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wa kwanza alipokufa hivyo, walimleta wa pili. Walimleta wa pili, naye alidhihakiwa, wakamchuna ngozi ya kichwa pamoja na nywele zake. Wakamuuliza, je, utakula kabla ya kuteswa viungo vyako vya mwili wako? Akajibu kwa ushujaa, akajibu kwa lugha za wazee wake, akawaambia, la. Basi yeye pia aliteswa yale mateso yote kwa mfululizo kama wa kwanza. Naye alipokuwa na kufa, alisema, wewe mdhalimu, unatufarakanisha na maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake hata tupate uzima wa milele. Angalia tauhidi ya hawa vijana namna walivyokuwa wameiva. Wanasema wewe unatufarakanisha na maisha haya ya dunia, lakini Mungu atatufufua sisi na kutulipa malipo yaliyo makubwa. Wewe unaimiliki hii dunia, lakini yupo yule ambaye amekupa huu ufalme Na amekukalisha hapa duniani. Huyo sisi atatufufua na hiki kifo ambacho leo wewe unatupa. Haya ni maneno ya ujasiri, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Hii yote inaonyesha namna ambavyo, ndugu zangu, watu walikuwa tayari kufa, lakini wasivunje amri ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kula nyama ambayo Mungu ameshasema ni najisi. Leo sisi tunaishabikia. Leo sisi tunaona tunapata pesa eti kwa sababu ya kufuga nyama ya nguruwe. Hivi hakuna mnyama mwingine yoyote ambao unaweza kufuga na ukapata pesa? Mungu ametupa wanyama wa kila namna ambao unaweza kuwafuga na unaweza kuwachinja na ukapata pesa. Leo mtu anajifaharisha eti kwa sababu anafuga nguruwe anaingiza pesa, na hivyo hawezi kuacha kumfuga nguruwe akakosa pesa, wakati wanyama wa halali Mungu ametuwekea wa kila namna, na kwa wanyama hao watu wanapata pesa. Tumwogopeni Mungu na tujue sisi hatukujileta wenyewe hapa. Wengine wanadhani kwamba kwa kuwa wamepitia katika matumbo ya mama zao, basi huenda baba na mama ndio sababu ya kuwepo duniani. Si kweli. Aliyesababisha wewe na mimi kuwepo ni la ilaha illa Allah, na hivyo tunapaswa kumwogopa na kumtii katika yale yote anayotuamrisha na yale yote anayotukataza. Kuvipokea tena, nilipewa bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata nikitoa mwili wangu nataraji kuvipokea tena. Angalia tauhidi ya hali ya juu ya huyu kijana, lakini ili mradi asiharifu amri ya Mwenyezi Mungu ya kula nyama marufuku ya nguruwe ambayo Mungu aliamuru hivyo ndani ya Torati kwamba ni haramu kula nyama ya nguruwe kwa kuwa ni najisi. Hata mfalme na watu wake walishangaa kwa roho ya kijana huyu kwa jinsi alivyo ya dharau maumivu yake. Unaona, mfalme mwenyewe yule aliyekuwa anasimamia haya mauaji na kuwashurutisha watu kula nyama marufuku ya nguruwe akashangaa kwa maneno ya tauhidi ya huyu kijana. Akishakufa huyu, walimtesa wanne na kumtendea mabaya yale yale. Naye alipokaribia kufa alisema hivi, ni vema kufa kwa mikono ya wanadamu na kuzitazamia ahadi zitokazo kwa Mungu kuwa tutafufuliwa naye. Huyu naye wanne naye alisema maneno makubwa ya kitauhidi kwamba ni afadhali ya kufa kwa amri ya wanadamu, lakini tukitazamia ufufuko kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kula nyama marufuku ya nguruwe ambayo Musa aliandikiwa katika kitabu chake cha Torati ambacho ni amri na sheria kwetu sisi wana wa Israeli. Lakini kwako wewe hakuna ufufuo. Unaona, anasema kwako wewe mfalme hauna ufufuo. Baada yake wakamchukua watano na kumtendea vibaya mno, naye akamtizama mfalme akasema, wewe ingawa ukiumbe tu una mamlaka juu ya watu, kwa hiyo watenda upendayo, lakini usifikiri kuwa taifa letu limetupwa na Mungu. Endelea tu, wewe utauona uweza wake mkuu, jinsi atakavyokutesa wewe na uzao wako. Huyu ni watano ambaye anamwambia mfalme kwamba haya unayoyafanya na kutufanyia sisi, basi subiri na wewe Mungu atakachokuja kukufanyia. Alipokuwa anakufa alisema, usidanganyike bure, sisi tunateswa hivi kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe, kwa kuwa sisi tumemkosa Mungu wetu. Ndiyo sababu mambo haya ya kutisha yametupata. Lakini usifikiri utaepukana na adhabu, wewe uliyejaribu kupingana na Mungu. Kajaribu kupingana na Mungu kwa kuwashurutisha watu wale nyama marufuku ya nguruwe, hali ya kuwa Torati ilishatoa amri kwenye aya chungu mzima kama tulivyonukuu hapo mwanzo, Walawi 11:7, Kumbukumbu 14:8 na Isaya 66 17 na Qur'ani aya nyingi kama tulivyoeleza zilivyokataza ulaji wa nyama marufuku ya nguruwe. Lakini aliyekuwa wa ajabu hasa na kustahili kumbukumbu la heshima ndiye yule mama yao, mama aliyewaona watoto yaani wanawe saba wakifa siku moja, akistahimili kwa moyo thabiti kwa ajili ya matumaini aliyowaweka kwa Mungu. Kwa roho hodari aliimarisha tabia yake ya kike kwa ushupavu wa kiume. Naam, kwa roho ya hodari aliimarisha roho yake ya kike kwa ushupavu wa kiume, kwa sababu mama ni mwanamke, lakini aliweza kuvumilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watoto wake saba wote anawashuhudia wanakufa kwa sababu ya kukataa kula nyama marufuku ya nguruwe. Ni nadra sana ukiona mwanamke anaona vifo vinatokea tena vya watoto wake waliotoka tumboni kwa sababu ya kutetea kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Ni nadra sana, lakini mama aliweza kufanya hivyo, na ndio maana anasifiwa kwamba roho ile ilikuwa ni roho ya kiume. Akamfariji kila mtoto kwa lugha wazee wao akisema, jinsi mlivyoingia tumboni mwangu sijui, si mimi niliyekupeni roho na uzima, wala si mimi niliyeziunga sehemu za miili yenu, bali yeye muumba wa ulimwengu, yeye aumbaye wanadamu na kukikusudia chanzo cha vitu vyote, naye kwa rehema zake atawarudishieni roho zenu na uzima wenu, kwa kuwa ninyi sasa mnajihesabu kuwa si kitu kwa ajili ya amri za Mwenyezi Mungu. Tumswalie Mtume. Angalia maneno ya mama huyu kwamba anawaambia watoto wake kila mmoja anapokufa kwa ajili ya kukataa kula nyama marufuku ya nguruwe, anamfariji mtoto wake, mwanangu, mimi sio mimi niliyekupeni miili yenu, mimi sio niliyekupeni mikono yenu, mimi sio niliyekupeni roho zenu, la, bali vyote hivi aliyekupeni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aliwapitisha tu katika tumbo langu, lakini miili yenu aliyekupeni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Ni afadhali ya kufa kwa ajili ya yule aliyekupeni roho, aliyekupeni viungo vyenu, mkitaraji Mungu atafufua tena mkiwa na mili bora kuliko hii mili ambayo mlivaa ndani ya tumbo langu. Ni maneno makubwa, maneno ya imani, imani iliyopitiliza. Huyu mama ni mama ambaye Biblia imemwita anastahili heshima ya kumbukumbu. Mama anasema Antioko, yani huyu mfalme aliyekuwa anashurutisha hawa Mayahudi kula nyama ya nguruwe alikuwa akijulikana kwa jina la Antioko. Anasema Antioko alijiona anafedheheshwa, lakini bila kuangalia mzaha wa maneno yake alimsihi yule mdogo, maana alikuwa yungali hai. Akamwambia si kwa maneno tu, ila pia kwa kuapa ya kuwa kama ataziacha sheria za wazee wake atampatia mali nyingi na hali njema, tena atamfanya mmoja wa rafiki zake na kumkabidhi kazi za ufalme. Kulikuwa na mtoto ambaye ni wa mwisho katika watoto saba. Mfalme alimwahidi vitu vingi, ikiwa pamoja na kumpa nafasi ya madaraka, ikiwa tu atakubali kula nyama marufuku ya nguruwe. Yule kijana asipokubali, yule kijana akakataa, alimwita mama yake akamtaka amshawishi mtoto. Mfalme akamwita mama yake ili amshawishi mtoto aweze kula nyama ya nguruwe kusudi ajiokoe asije akafa na mateso. Akasema naye kwa maneno mengi, hata mwisho akakubali kumshawishi mwanaye. Akamwinamia na huku Anamdhihaki yule mfalme mkali. Yaani mama alimkubalia yule mfalme, lakini kwa dhihaka. Alipomwinamia mwanawe akawa anamwambia maneno yule mwanae ya kumdhihaki yule mfalme kwamba mwanangu, usikubali kufa kama walivyokufa ndugu zako, ufe pamoja naye, usitamani hivyo vyeo ambavyo mfalme anakuahidi na kukufanya kuwa rafiki. Kufa shahidi, ili siku ya siku Mungu atakapowafufua niwakute wanangu mkiwa pamoja. Akasema hivi mama kwa lugha ya wazee wake, mwanangu, unirehemu mimi niliyekuchukua tumboni mwangu kwa miezi 9 na kukunyonyesha kwa miaka 3 na kukutunza na kukulea mpaka sasa. Na kusihi mwanangu, inua macho yako utazame mbinguni na nchi, ukaone vitu vyote vilivyomo. Fahamu ya kwamba Mungu hakuviumba vitu vilivyokuwapo, na ndivyo alivyowafanya wanadamu pia. Usiogope muuaji huyu, jionyeshe umestahili sawa sawa na ndugu zako. Kubali kufa kwako, ili kwa rehema za Mungu nikupokee tena pamoja na ndugu zako. Angalia maneno makubwa ya mama. Mama anamtia moyo yule kijana, anamwambia kubali mwanangu, ili siku ya siku Mungu atakapowafufua ufufuke pamoja na ndugu zako, niwaone wanangu nyinyi nyote mkiwa katika uzima wa milele, kwa maana mkiwa peponi. Anamtia moyo mwanae. Basi baada ya maneno ya huyo mama, yule mtoto hakudiriki kuyamaliza maneno yake, ila yule kijana alisema, mnangoja nini? Mimi siitii amri ya mfalme, bali natii amri ya sheria waliopewa baba zetu kwa Musa. Nguruwe ni najisi, msile nyama yake wala msiguse mizoga yake. Hakika nguruwe ni najisi. Mimi ndo natii hilo, sitii amri ya mfalme ya kula nyama hii ya nguruwe. Mnangoja nini? Mimi niko tayari kuteswa. Maneno ya yule kijana. Wewe uliyebuni kila namna ya uovu juu ya Waebrania, hutaokoka katika mikono ya Mungu. Sisi tunatesa kwa ajili ya dhambi zetu wenyewe, na kama Mungu wetu aliye hai anatuonya na kutuadhibu katika hasira yake ya kitambo, atapatanishwa tena na wale walio watumishi wake mwenyewe. Ila wewe mtu mbaya muovu katika wote, usijivunie katika jeuri yako na tumaini lako la bure, na kuinua mkono wako juu ya wana wa mbinguni, maana hutaepukana na hukumu ya Mwenyezi Mungu aonaye yote. Huyu ni kijana anasema yeye yupo tayari kufa. Unangoja nini? Pitisha hukumu yako. Kijana akawa naye ni mwenye kufa. Ndugu zangu watazamaji wa Mtoro Online TV, hakika hiki kisa kinasikitisha sana, lakini mbali na kusikitisha, kisa hiki kinatia moyo sana kwa wale ambao wenye kushikamana na mafundisho ya Mungu na mafundisho ya mitume. Ndugu zangu, kuhusu nyama ya nguruwe, nguruwe ni mnyama ambaye hafai. Na ndio maana Bwana Yesu katika Luka 21, namalizia aya yangu ya mwisho. Bwana Yesu katika Luka 21:34, Yesu anasema msiwe walafi. Ulafi maana yake ni kula ovyo. Sijui hili mnalitafsiri vipi ili andiko? Msiwe walafi, lakini msiwe walevi. Dunia ya sasa imekumbwa na ulafi, lakini wacha tu ulafi, dunia ya sasa imekumbwa na ulevi. Tahadhari ya Bwana Yesu Katika Luka 21:34 Yesu anasema msiwe walafi wala msiwe walevi. Na waomba na namwomba Mwenyezi Mungu iwe iwavyo, ndugu zangu, Mungu ametuumbia kila aina ya wanyama walio halali kuliwa, lakini vile vile ameumba na wanyama ambao si halali kuliwa. Nguruwe ni mmoja katika wanyama wasio halali kuliwa. Mimi nimefikisha na Mungu ameshuhudia kama nimefikisha. Na bahati nzuri nimesoma kitabu ambacho asilimia ya wale wanaokula nguruwe wanakiamini. Nimesoma kitabu cha Biblia kwa asilimia kubwa ya mafundisho yangu kwa lengo la kuwahabarisha nyinyi ambao mmekuwa mashabiki wakubwa wa kula nyama nguruwe. Namuomba Mungu awaongoze katika kuyajua haya maandiko. Bahati nzuri nimeyasoma na maandiko. Nimesoma Kumbukumbu 14:8, nimesoma Lawi 11:7, nimesoma Isaya 66:17 na nimemalizia na kisa hiki cha Makabayo wa pili 6:18 na 7:1. Na niwaombee tu Mungu abariki na waongoze katika kuiendea yaliyo mema na waepushe katika kuepukana na mambo yale mabaya. Inshallah khair. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu abariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.